Usilipo napo? Aso kweli bwana, niambie mimi ndo dada yako Zubeda.
Ni taarifa kuhusu yule mama aliyekabwa na kuibiwa pesa za kina mama wa vikoba.
Karibu Mwalikilala. Karibu sana. Hapa ndo nyumbani. We, kaa hapa.
Mwenyekiti, sisi tunamjua alioipanga pango huu, sisi tumekuja kufanyaje? Kumripoti.
Asubutu Kilala. Mbakase kali jamii. Sasa leo tutauza kweli?
Leo natakiwa niende nikampokee mamangu anarudi kutoka India alikokuwa anatibiwa.
Mama leo vyakula vimechacha vimedonda.
Mke wangu, Mungu mkubwa. At last tumefika nyumbani, nashukuru sana kwa kweli.
Hata mimi mwenyewe nashukuru.
Wewe mtu anakuambia mara katoka kijijini, mara mama yake yuko India. Hivyo ushawahi kumuona usiku akiwa anashtuka na kuweweseka wewe? Kama ananyongwa.
Nimeshawaambia, mkishajua mwelekeo wao ni lazima muende mpaka mjue mahali wanapoishi.
Hatari. Hapo. Asante. We.
Umeibiwa?
Eh? Humu ndani hapo 50 50 zinapotea kwa nini? 50 hapa. Kila nikipiga toto mahesabu hakuna 50 hapa.
Umeibiwa?
Eh, inawezekana. Kati yenu hapa.
Kwa kweli.
50 imeshaondoka, mmeila blia. Nyinyi watu wazuri. Hata 50 ndio faida yenyewe hii 50 mara mwezi chingapi? Si 6,000 hiyo. 50 si ndio tatizo la hesabu.
Sijai kuona mtu kama huyu.
Ah, we bwana niacheni bwana mtu kama huyu nini?
Yaani wewe kiboko.
Ah, nilikuwa sijaelewa. Haya. Mzungu amerudi. Vipi huko? Uliko kwenda mwakuta lo pao. Wameshatua.
Bora tumefika nyumbani haki ya Mungu. Na wenzako moja kukupokea.
Nashukuru, karibuni sana. Kwa siku.
Nzuri. Nzuri.
Sura zenyewe mke wangu.
Wewe mama, kabla hujaingia huko ndani, nataka tujue pesa zetu zipo wapi.
La haula.
Na kama kisingizio kilikuwa ni ugonjwa, sasa hivi uko salama, tunahitaji pesa zetu.
Tena usijitie huruma kusema kwamba oh, sijui nimekwenda kutibiwa. Tunajua kila kitu.
Kijiji kizima kinajua kabisa nani alofunga njama. Hadi familia yako pia inatambua hilo.
Inajua.
Ndio, inajua.
Hivi kweli ndio mnanipokea kwa namna hii wakati mnajua fika kabisa hapa mimi niliondoshwa nikiwa naumwa hoi? Kwa nini mnanifanyia hivi jamani?
Hivi ushangai. Wewe unafika tu na sisi tunaingia. Sasa hao walokuleta ndio walitupa taarifa. Na hapa hatuhitaji chochote, tunachotaka kujua ni hatima ya pesa zetu.
Aswa.
Regina.
Maneno mazuri sana.
Wewe unajua kabisa kama mimi nilivamiwa. Taarifa zote ziko polisi. Lakini kwa nini mnakuwa hivi jamani kina mama wenzangu?
Mama Ana, usitufanye sisi wajinga, eh?
Bahati mbaya nimechelewa kufika, nimekuta wameshaondoka. Ila najua watakuwa tu wameshaenda kijijini.
Wewe. Ina maana haukuwa hata na namba zao za simu? Hata useme wapigie waulize labda wako wapi. Umeenda tu bila kuwauliza.
Kwani hujui siku yote kama shoga yako simu hana? Yaani sijaita kumuona hata siku moja huyu bibi kuomba simu kuwasiliana na mtu. Sijui alienda kwa kuota mama yake anashuka juu ya ndege.
Kwa sasa itakuwaje?
Haina shida. Najua tu watakuwa wameenda kijijini, nitawasiliana nao baadaye. Ngoja nikafanye kazi kwanza.
Unanichanganya mzungu wewe. Ni mzungu anafanya kazi ngawani. Mzungu wazee wamepaa wametua wamepaa tena. I make sense about you all. Nimepata mhudumu, kaosha vyombo kwanza nenda.
Pole mwako usumbufu huko ulikoenda.
Usumbufu gani? Hajaenda airport wala wapi. Kuta alikuwa anazunguka zunguka tu mitaani.
Kwa hiyo ulikuwa unamfuatilia huko alikoenda, sio?
Muda si.
Huyu anaitwa Mwamtumu Kipini huyo. Ana kazi kuishi naye.
Alafu ulizipata wapi hizo pesa za kwenda kupata matibabu nje?
Mazungumzo yenu yote hapa ni ya kudhalilisha tu familia yangu na hasa hasa binti yangu Ana. Jamani, hebu niwaulizeni, mna uhakika gani kama yeye anahusika na mambo kama haya?
Mzee, taarifa zimeenea kijiji kizima kwamba yeye ndo alofanya njama ili mradi mama yake akabwe na kupewa pesa.
Haswa.
Na hakika hata nyinyi mna uthibitisho na dalili.
Hayo ni maneno ya watu ambao wanachuki na sisi jamani. Haya haidhuru. Sisi ndio kama mnavyoona tumefika hivi. Basi walau mtupe siku mbili tatu niangalie mambo yanakwendaje, alafu nijitahidi kutaka kuwarudisheni hizo hela na nitalipa kwa uwezo wangu wote. Hata ikiwezekana nipoteze nyumba yangu, lakini mpate hela zenu.
Kama hivyo basi sawa.
Maneno yake mazuri. Msikilizeni kwanza tumwangalie.
Jamani, twendeni. Nadhani nimemsikia akijieleza.
Nimemsikia.
Hatuna la ziada sisi.
Hiki kina wanafiki hiki. Pumbavu. Twende mama ndani, kwa muziki. Bwana mimi.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Nipeni taarifa.
Yeah. Ila hamna taarifa za asilimia kubwa sana kwa sababu ufanisi wake haukuwa mzuri. Kwa sababu nilichokipanga kimekuwa tofauti na vile. Wale vijana ambao niliwapanga, niliwatuma wakafanye kazi, wamefanya tofauti kabisa. Kwa maana kwamba wamefeli. Na sikutegemea kama wangeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo walishindwa kumuingiza mtegoni. Kwa mambo yamekuwa vibaya.
Walishindwa kumuingiza mtegoni kivipi yani?
Unajua Ana Clara haipo kijijini kama mimi ambavyo nilivyodhani.
Lakini nilikutahadharisha. Nilikwambia kabisa Ana Clara huyu sio yule ambaye alikuja kipindi kile kutoka kijijini akiwa mdogo mdogo. Sasa amebadilika. Na mbaya zaidi sisi wenyewe ndio tumempa mbinu za kila aina.
Bwana Mwikombe.
Oho, mama mwenyekiti, karibu sana.
Asante, habari za safari?
Nzuri tu. Maana ushapata taarifa?
Bwana Mwikombe, wewe unajua kabisa kijiji chetu hiki kilivyokuwa kidogo. Yaani taarifa zinasambaa kama moto wa nyasi. Lakini mimi sijajia hayo. Yaani nimekuja kukupa taarifa kuhusu matatizo ya binti yako Ana.
Ah, mama mwenyekiti, mambo ya binti yangu yamenichosha kabisa. Sitaki hata kuyasikia.
Sasa hivi wametoka watu hapa, si kahusika na mambo ya wizi, mara nini, mara hichi. Jamani nimechoka. Niache nipumzike mama. Ah. Haki ya Mungu.
Bwana Mikombe, kuna mengi zaidi ya hayo kuhusu yeye. Yaani ni bora ukakubali wito, ukaenda ukakataa maneno mzee mwenzangu.
Davis. Yaani unajua Davis, wakati mwingine unataka kukuza mambo. Unataka kukuza jambo lionekane kubwa, tunadili labda na Carlos vile au the Jackson wa kike. Nikwambie tu yule ni binti mdogo, ni kijana mdogo sana. Hatuwezi watu kama sisi. Sisi tuna experience, tuna uwezo.
Sitaki marumbano hapa. Mnanisikia vizuri? Nachotaka kujua, tufanye mjadala ya kinifu, tunafanyaje ili kuhakikisha usalama wetu. Sawa sawa?
Sawa. Mimi nilichokifanya kinatosha kabisa kumpunguzia yeye kujiamini. Na hilo hakuna shaka yoyote.
Kuna makosa lakini yamefanyika hapo. Kitendo cha kumzuia Ana kufanya mambo yake na kumwacha huru, hili ni tatizo. Tulitakiwa tumwache huru afanye mambo yake. Unajua sometimes hata mfungwa unapomuongezea sana ulinzi, huwa unamtengenezea mazingira ya kufikiria kutoroka. Sasa hili ni tatizo. Na hili hamtanielewa kwa sasa, ila ipo siku mtakuja kunielewa.
Haki ya Mungu.
Habari za saizi?
Nzuri tu, karibu.
Haya, asante.
Kuna mengine tena yanamhusu mwanao huko. Sasa njia nzuri hapa ni sisi kuongozana na mwenyekiti twende tukasikie huko ambako tunahitajiwa basi. Kachukua hivi viatu mimi vya kwangu navyo twenzetu mama. Tutakwenda kujua huko mbele kwa mbele.
Twende.
Ah. Haki ya Mungu. Hata kupumzika sijapumzika tabu gani hii?
Kuzao huko baba.
Eh? Basi wala watoto hata ningebadilisha mtu alikuwa hata na gari ya kanto tubadilishane tu. Wewe chukua watoto mimi nibaki na gari. Kwa kweli nilikuwa kila siku nachukua mzigo naletea nyumbani hela. Sasa kila kukicha mtoto hivi, kila kukicha mtoto hivi.
Unacheleweshia muda baba. Twendeni.
Maji shingo, maji shingo.
Karibu Bwana Mikombe.
Asante sana mheshimiwa mwenyekiti, ila ajabu kuniambia kama leo kuna kikao.
Leo hakuna kikao hapa. Isipokuwa kuna taarifa za binti yenu Ana. Kuna vijana wamekuja kujisalimisha kwangu kwamba wao ndio waliotumiwa na mwanao kumkaba mama yake na kumpola pesa za kikundi.
Ha, mwenyekiti, unachokiongea una uhakika nacho au unaongea tu?
Nina uhakika 100%. Na hata ukiwataka sasa hivi nitakuitia tu.
Taarifa ya kwanza hiyo tumeisikia na tutaendelea kudiscuss vizuri hapa tupate ufumbuzi. Na uliniambia kuna mengine mengi, ni yapi hayo? Naomba tuyasikie.
Haswa mengine yaliyopo ni huyu bwana unamuona. Naye anamsaka binti yako kwa madai ya wizi vile vile.
Eh? Wizi tena?
Sasa mwali wewe Mwantumu uende ukalipe madeni. Hii kalipe la juzi, hii la juzi kati. Afu kakope tena. Umeelewa? Lete vitu hapa. Mambo sio mengi. Nini sasa?
Dada, ile sisi hapo unazo ndio tukalipe. Mbona unapenda madeni?
Ah, acha ushambenga. Kufaje bila deni? Binadamu yote lazima mtu dedi na deni. Uwacheche gasia ndugu zako. Marehemu amekufa na deni, uliona wapi bwana? Sio kweli bwana. Kufa na deni. Kakope lete.
Lakini sasa sikia dada. Kuanzia leo anza tu kumtuma Clara naye azoee. Siku tulikuwa tunaumwa itakuwaje?
Ba, wewe kweli wewe umenyata tu lakini una akili siku moja moja.
Mzee Mwikombe, binti yako ni mwizi. Tena ni jambazi. Binti yako nilikutana naye baa huko mjini.
Kaniibia mkoba wangu akidhani kuwa ni fedha, kumbe ni nyaraka za serikali. Na kwa mazingira aliyoniibia inathibitisha tosha kwamba binti yako ni mhalifu mzoefu na mbobevu. Na kwa mazingira niliyoyaangalia, akishafanya uhalifu mjini, inaonekana huku kijijini ndiko anakokimbilia kwa ajili ya kujificha. Binti yako Ana ni jambazi.
Wewe ana mbwinu mbalimbali. Wewe kweli. Ba, wewe Clara, njoo kwanza nikutume sehemu mpenyoni hapo, afu ukikusalimia uambie niko kwa Auntie Zude iwe KA. Yaani tuwatangazie wananchi.
Dada subiri kwanza bwana.
Sawa Zubeda, haina shida.
Sikia Clara, wewe endelea zako kufagia, sawa? Mimi nitakusaidia leo nitaenda. Lakini kesho anaweza kaenda yeye. Mwache bwana afanye kazi zake, atafanya kazi zote huko ndani.
Lakini uendaji huu wa kiroho safi au amutaki mwenzenu Mwarabu aonekane nje kuna vijana.
Anaitafuta pepo.
Na naenda sasa.
Nenda, kwani naenda mimi? Wewe vipi?
Nenda mwali, afu siku sasa muonge 20,000 yenyewe, wala mtanikuta niko mochwari. Miguu juu napumulia gesi.
Ndio yule anaondoka, aende akaonge kwenu, unajua roho yake kuondoka.
Bwana wewe vumbi, kwa nini nakuaje? Pitisha pitisha huko nyumbani huko.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo.
Unajua ndugu yangu, kwa nilichokiona leo unastahili pongezi za hali ya juu, kwa sababu jengo limekamilika kila idara. Unajua nimejaribu kuangalia mahitaji yote muhimu hospitali yanahitaji kama jengo, hapa yapo. Nadhani umefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Unajua wakati nafanya na nataka kuandaa ramani ya hili jengo, kwanza nilifanya research hospitali za nje, namna wanavyoandaa kwanza ujenzi wa hospitali zao. Unajua Tanzania kitu cha kwanza tunachokosea ni namna ya majengo ambayo tunaandaa kuwa hospitali. Kwa hiyo nikafanya research especially Uingereza, namna wanavyoandaa hospitali zao, na mimi nikaandaa ramani yangu, ndio maana kitu kimetoka perfect hivi.
Unajua kizuri bwana kisifie kikiwa hai, eh? Sio mtu amekufa na jamaa bwana alikuwa anajua. Tunafeli namna hiyo. Mimi ndugu yangu nikupe pongezi za dhati kabisa kutoka moyoni mwangu.
Yeah.
Kweli wanasema hard work pays off. Ndio hiki sasa.
Yes, I will always, always, always hard work pays.
Hongera, hongera.
Shukrani sana.
Hongera sana.
Kuza sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Wahenga walisema kwamba kuishi kwingi ni kuona mengi. Kusema ukweli, mimi sikutazamia hata siku moja, hata ndoto zangu haziwahi kufikiria kama nitakuja kupata mtoto kama huyu. Jamani,
Sema, yani mimi nimechoka. Nimechoka kabisa. Lakini na uhakika kabisa haya yote yanayozunguka hapa mtaani wanamsingizia tu mwanangu Ana. Anaweza kufanya vitu vikubwa kama hivyo, vitu vibaya kama hivyo.
mimi huko mwanzo nitaka kuanza kama wewe, lakini kila nikifikiria toto hili limepotea hapa miaka mitatu, mashariki hapatikani, kusini hapatikani, magharibi hapatikani, kaskazini hapatikani, inabidi nisipinge hata neno moja la watu wanaosema huko.
Big Joe.
Oh, wazee. Habari zenu bwana?
I say, imekuwa vizuri sana. Na bosi wangu wa hili jengo ndo amefika.
Oh, brother.
Habari bwana.
Salama.
Sasa nimekuja wakati mbaya nini?
Yes, kweli. Tushamaliza kila kitu, ndo kwanza ndio tunajiandaa kuondoka. Tushamaliza kila kitu.
No.
Yeah. Kutana na Dr. Hans. Ni daktari by professional.
Okay.
Yeah. Dr. Hans, kutana na Josephat Frederick Lungu.
Niite Mr. Joe.
Oh, Mr. Joe, my pleasure.
Yes. Thank you.
Sasa.
Lakini naona kama imekuwa coincidence hivi kukutana nyinyi hapa. Lakini nafikiri ni vizuri sasa tupate hata muda mzuri wa kwenda kukaa sehemu angalau tuweze kujadili, tuongee mambo mawili matatu.
Labda anaweza akatengeneza ushirikiano mbeleni huko.
You never know.
Yeah.
Muda upo kidogo. Muda upo kidogo, yes.
Okay.
Tunaweza tukaenda, haina shida.
Yes, sawa. Haina shida.
No problem.
Sasa.
My brother.
Yes. Kazi kazi. Yes.
Wazee, tusimamia basi.
Kabisa.
Mungu wangu nisaidie, yani nawaza mimi tumbo langu hili ndio limetoa kiumbe cha aina ile kweli? Hey. Ama kweli dunia ya dau, ulimwengu shujaa. Haki ya Mungu.
Usisahau pia kuwa wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Kwa kweli kwa hali iliyofikia sasa hivi siwezi kumtetea hata kidogo.
Umeanza hivyo.
Ndio kweli wenyewe.
Baada tumuombee mtoto unazidi kudidimiza maneno mabaya sasa.
Sasa kumwombea usitu, labda tuombe Mungu tupandishe, tupande huko juu kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nimeomba sana. Na siku ile namsindikiza nikaomba pale pale mbele na basi nakaribia kuja. Hamna kitu. Hamna kitu.
Nimesha kuona ila mara zote nilikuwa na taarifa za ujio wako. Leo sina, ndio maana nauliza.
Alafu kama muda utakuwa poa, njoo ukae na mimi.
Naomba niruhusu niingie ndani na vitu vya muhimu sana vya kuongea.
Kama endapo hili litakwenda kama ambavyo nalitaka, kwa maana ya 70-30.
Kanaambia basi uje nikupea cha ofa. Na mimi ni nani mpaka nikatae?
Kushangana toke na mchuzi kukategewa kubali tu hujakukia nini?
So welcome abroad partner. Nimefurahi kusikia taarifa yako hiyo.
Ndio.
Sasa nachoomba sasa hivi tuangalie utaratibu namna ya kuweza kuingia kimkataba.
Na ujauzito.
Come on bwana, hebu acha kuplay game.
Mguu kwa mguu. Twende mpaka nyumbani ukajitambulishe kwamba hiki.
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kwela kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji,